Gari imelipwa mpaka ada. Shishi nunua tofali nikajenge nyumba kibada. Umepanda daladala.
Wewe. Wewe. Basi wewe. Wewe Ngosha. Ngosha.
Na bosi.
Hebu zima huo muziki bana.
Tulia kwanza, nizimika simu. Nitulie kwanza.
Bosi. Bosi. Vipi imekuwaje? Hebu imekuwaje? Wewe. Hebu kwanza. Wewe. Hivi umekuwaje? Mbona uko kwenye hali hii?
Duniani kwanza kuna raha. Yaani nimekuta unapiga mziki mfanyakazi wako. Nimecheza nikajikuta naishiwa nguvu.
Sasa kwa nini uanze kucheza cheza muziki wewe?
Nilikuwa naona raha pindi nacheza. Kwetu hivi havipo.
Alafu mbona una masiara sana lakini?
Sio masiara. Duniani kuna raha.
Hebu kuwa serious bwana. Sasa cha kufanya sikia. Yaani usije ukarudia tena kucheza huu muziki. Sasa umecheza siku moja tu ukawa hivi. Je, siku nyingine itakuwaje mama?
Nilikuwa nafanya mazoezi.
Mazoezi ya nini?
Ya ukoko. Au utakuwa unanifundisha nini?
Ah, mimi sipendi hiyo tabia bwana. Sasa mimi nikufundishe muziki tena?
Ah,
Ni wewe unapotea potea unafanya mambo ya kupotea potea, mimi siwezi kufanya hayo mambo ya kufundisha muziki wewe.
lakini duniani raha mnacheza.
Mbona leo umekuja kwenye mavazi haya?
Nilikuja nikapenda mziki. Nikaona watu huko wanavyovaa na mimi nikarudi kuvaa nguo. Nikabadilisha nguo, nikaanza kucheza.
Da? Kwa hiyo mlinzi ameshakuona.
Nahitaji.
Mimi nilikuwa huko ndani nimejilalia ndo nasikia makelele ya muziki ndo natoka na kutomea hapa chini.
Sasa si nimependeza.
Na umependeza wapi wakati wewe mwenyewe umevaa hizi nguo hapa zote sijazoea umevaa suruali sijui umependa.
Sio huko nyewe mnavaa hivi mnapendeza.
Sasa mimi nakwambia hujapendeza. Eh.
Hivyo tu.
Sasa utaendaje hivi?
Nitaenda tu hivi hivi.
Hii sije kurudia tena kuwa nakuja hapa nasikiza sijui nyimbo za huko duniani tunaanza kucheza. Siku nyingine utaishiwa nguvu. Na je, nikiwa mimi sipo itakuwaje?
Sina shida, ngoja mimi niende.
Sasa huyu anapokuja hivi anapotea potea. Eti anasikiza nyimbo za duniani. Sasa nyimbo za duniani yeye mjini na nyimbo za duniani wapi na wapi? Atakuja kuletea matatizo huyu. Na huyu Msukuma anamwekea nyimbo hadi mpaka hii ni kali kwa jamii.
Joshua, Joshua,
Ah,
we Joshua, ulikuwa wapi na unakuja unaingia ndani hivi hivi bila kunisalimia?
nilikuwa nimeenda kumtembelea rafiki yangu.
Ulinipita hivi hivi bila kunisalimia, ulikuwa unioni?
Nilikuwa sijakuona.
Tazama chakula humo ndani ule.
Haya. Jamaa alikuwa ameshanipigia. Wewe Ngosha. Ngosha.
Nakuja.
Hebu njoo. Ehe, vipi? Huko nyuma vipi? Kazi inaendelea vizuri huko? Kuna vifaa ambavyo vilikuwa huko pembeni pembeni umevikusanya umeviweka sehemu moja.
Yale naweka sehemu moja, nakutana zote sebuleni huko, naweka sehemu moja hapo. Hapo sina kazi nyingine. Hamu wewe bosi na kazi nyingine sema.
Hapo sawa kama umeweka vitu sawa. Kwa hiyo mimi nadhani uwe makini hapa nyumbani usije ukaleta mchezo, nasikia? Kwa kuwa serious inapotoka hapo. Nadhani hapo kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Ila kuwa makini nitakapokuwa natoka uwe makini na hapa nyumbani. Yaani usiwe unaruhusu mtu yoyote kuingia humu ndani, unasikia?
Na sasa nakumbuka siku moja huko nipo pale sebuleni nasikia bosi. Sasa kwa nipo pale naingia sebuleni huko nakuta binti moja humu ndani. Nauliza hivi wewe nani? Nasema muulize nani? Muulize bosi wako. Hivyo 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 tu baada binti huyo natoka humu ndani naenda.
Mimi na maana nini nikwambia usiwe unaruhusu mtu yoyote kuingia humu ndani. Na nikakupa maelekezo kabisa. Kwa hiyo mimi ninapotoka mabinti wanaingia humu. Huyo binti alikuwa anafanana fananaje? Sema kwamba kuna binti alikuja akaingia humu ndani.
Yeye inafanana mweupe, mnene, mleo, amna mnene sana. Mfupi. Na naongea naye hivyo. Wewe na mimi niko pale natoka getini nakuta ndani nauliza, wewe nakuja na nani? Nasema peke yangu. Bosi wangu nani yako? Nasemaje yeye muulize bosi wako. Hivyo tu basi, yeye natoka nje.
Hapa mimi hakunaga mwanamke yote ambao huwa anakuja hapa. Kwa hiyo kama huyu alikuja hapa atakuwa alikosea njia labda. Siku nyingine nikitoka usije ukaingiza mtu yoyote ukamuingiza akaingia humu ndani. Leo utakuwa umenielewa.
Humu ndani hawezi kuingia mtu yoyote. Haya.
Kuwa makini.
Haya.
Sije kuta wanaingia vibaka humu ndani wanakuja wanaiba.
Kweli.
Ngoja kwanza mimi niwe ndani huko.
Haya. Kwa hiyo huyu binti wa watu. Huyu binti na tabia mbovu. Bosi naongea naye nakataa hivi hamna mtu wake. Kimya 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 tu. Ila ka binti kabaka aka tulia, nakuja tu tena siku nyingine wewe tulia.